Kwenye barabara ya Waiyaki ni miongoni mwa shule zilizosherehekea matokeo bora ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE wa mwaka 2020. Shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1991 na iliyokuwa na jumla ya watahiniwa 15 ilipata alama wastani 361.12 kwa alama 72. Wanafunzi bora katika shule hiyo wanahusisha Iliana Barasa ambaye ni bintiye mfanyikazi wa shirika hili la KBC Betty Barasa aliyeuawa na majambazi Aprili 7 mwaka 2021 nyumbani kwake huko Oloolua Ngong katika kaunti ya Kajiado. Tupate taarifa kamili na mwanahabari wetu Ruth Wamboi.
Hapa ni katika shule ya Uthiru huko Kinoo. Baadhi ya wazazi, walimu na wanafunzi wanasherehekea matokeo mema ya mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE wa mwaka 2020.
Uthiru Genesis. Wow. Uthiru Genesis. Wow.
Watahiniwa 150 walifanya mtihani huo katika shule hii na Evelyn Kemuma akaongoza kwa alama 414. Watahiniwa hao wanasema matokeo hayo mema yalitokana na ushirikiano mwema.
Focus on your studies, focus on everything, listen to your teachers, do not despise them at all, and you will go far.
Got support from my parents and teachers. I believed in myself.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo James Gichoya alisema jitihada zao za kila mwaka zinaendelea kuzaa matunda ambapo matokeo ya mwaka 2020 yalikuwa bora kuliko ya mwaka 2019.
The 2020 candidates, we had 15 candidates who were above 400, and between 370 and 400, we had 89 candidates.
Iliana, wherever you are, know that I'm very proud of you. I'm very happy with what you scored, and make the sky be the limit. Go higher. God is there with you.
Miongoni mwa watahiniwa waliopata kati ya alama 350 na 399 ni Iliana Barasa ambaye ni bintiye mhariri wa video wa shirika la utangazaji nchini KBC Betty Barasa aliyeuawa. Gichoya amesema Iliana alijiunga na shule hiyo kuanzia chekechea na amekuwa mwanafunzi bora kwa miaka hiyo hadi alipokamilisha darasa la nane.
Iliana is a very disciplined young girl. I would say she has the heart of the mother and the father in her. And she was also very, very courageous. I remember even before she sat for her KCPE, I had a talk with her, and I was encouraging her that she has the potential to make very high marks.
Katika makazi ya Barasa huko Oloolua Ngong, kaunti ya Kajiado, hapa hali ilikuwa tofauti kidogo kufuatia matokeo mema ya Iliana.
Akifuata nyayo za wazazi wake ataenda mbali, hata atapita ile level yenye wazazi wake walifika, ataweza kufanya mpaka hata PhD.
Here to encourage her and even ensure the healing process is already starting so that she gets to be encouraged. It is not the end of the life. She has a great future ahead of her.
This family has so many friends. We'll always be there for her, for her emotional support, for her social support, all through her studies.
Iliana alisema hakutarajia matokeo hayo ya KCPE ambayo yalitolewa siku moja baada ya mamake kuzikwa.
Results were being announced as in the guest room. I was watching a show, then Dad came in. He told me to give him the indexed number. I tensed up and said I'll do it myself. I'd like to join my girl to Eldoret. My dream career is being an architect.
Kaka zake Ian na Ivan walihimiza adumishe bidii hiyo.
Ukienda high school usilale, usilale, usilale. Continue working hard so that you can achieve your dreams.
I just wanted to say congratulations on passing your KCPE exams.
Baba yao Geoffrey Namachanja alisema wiki hii imekuwa yenye hisia tofauti, akisema atamsaidia bintiye wa pekee kuwafikia ndoto zake.
Her results brought happiness in the family, in the middle of nowhere. Least expected, at least there was some change. People smiled, people at least, of course, not a celebration mood, but we could see on the faces, people are just happy for her and take care of her to highest level of education she wants. I'm there for her to support her fully, and I'll do everything as a parent.
Waswahili wanasema baada ya dhiki kuna faraja. Siku moja baada ya kumzika Betty Barasa, faraja ilifika kwenye mji wa Geoffrey Namachanja. Iliana Barasa ameweza kunawiri katika mtihani wake wa darasa la nane. Kongole Iliana. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka Oloolua Ngong, kaunti ya Kajiado. Mie ni Ruth Wamboi.